Kule sikuweza kulisema ni swala la kuwepo kwa viongozi na watendaji wa serikali katika ngazi za maamuzi ambao sio raia wa Tanzania. Kunachangia kwa sehemu kubwa kukosekana kwa uadilifu, uzalendo na kuchochea udhaifu, ubadhirifu wa fedha za umma. Na kwa kuwa taarifa iliyotolewa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwa umma, na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kwa kuzingatia mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma. Narudia kusema kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF Jenerali Jacob John Mkunda alitutolea taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali ambao wengine ni wakubwa na wako kwenye taasisi za kwenye taasisi za kwenye viwango vya maamuzi makubwa ya nchi, lakini sio raia wa Tanzania. Na mtu asipokuwa raia hawezi kuwa na uchungu na nchi hiyo, kwa sababu yeye anakuwa ni mtu tu wa kuja. Kwa hiyo hawezi kufili moyoni mwake, hata kama ni ubadhirifu wa aina gani, hata kama atawaonea wananchi wa nchi hiyo kwa namna gani, haiwezi kumtachi moyoni mwake, kwa sababu si taifa lake na wala sio yeye, hajali na anajua siku moja yeye atarudi nchini kwake. Sasa lakini ripoti hii bado haijafanyiwa kazi na taarifa kutolewa kwenye umma. Ninashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia na kuwataja kwa majina na nyadhifa zao viongozi na watendaji wa serikali ambao sio raia wa nchi hii, na kuziagiza mamlaka zinazohusika kutengua uteuzi wao na kuwaondoa wahamiaji hao haramu katika ofisi za umma.
Mheshimiwa Rais, kuanzia tarehe 1 Januari 2023 hadi tarehe 31 Disemba 2023, jumla ya waomba hifadhi idadi 138,149 walipokelewa nchini Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda na Burundi. Kutokana na mahitajio ya awali, mahojiano ya awali, imebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania inaonekana kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinawafanya wakimbie nchi zao, zinazowafanya wakimbie nchi zao zinawakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Hali ya mipaka. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama katika mipaka yetu ni shwari. Hata hivyo, naomba nielezee hali ya usalama kwa baadhi ya mipaka yetu, hususan mpaka wetu wa nchi ya Msumbiji kwa upande wa kusini na mpaka wetu wa nchi ya DRC kwa upande wa magharibi ifuatayo.